Nimengoja hata sifikiri simu, nasema tu hiyo simu hata sijui time ya kupewa. But sasa nimeingia hivi nimepata kila building, kila country iko na building yake. Kwanza hizi countries ziko na Olympians wengi. Kina US, kina sijui nani. Building. Unajua mimi siona kitu kaa hiyo. Mimi najua hoteli, West.
Hoteli, Weston.
So, napata ma building Ireland iko, si tushana Ireland. Unapata GB iko na yao. Sema ka Scotland iko na yao, Jamaica nini, unaona? Alafu iko na color za flag nini, alafu pia venye imeundwa. Sasa utapata hii imeundwa na simiti, ile iko na simiti pia. Ilikuwa hiyo design. So ilikuwa culture mingi place moja.
Na unaona pia watu sasa unaonanga kwa mbulu.
Na hii pia tena mtaniallow niseme.
Sema tu.
Ama mademu wa Angola.
Of course. Of course it has
Mademu wa Angola wameiva.
Ilifika time. Nimechill hivi hapana bana. Kwenye bafu bike zilikuwa kila mahali, like unachukua tu bike.
Ukitaka kwenda mahali unachukua bike.
Ah, mimi ni nani kwanza nazungukia huko Angola. Yeah. Naona kwaje? By the way, ilikuwa deadly design.
Experience fit.
Hata si mnaonanga na specs. Mimi sinanga shida macho, but ama dem alikuwa niishi karibu na hiyo optica, ilikuwa optica. Walikuwa niishi hapo karibu. So nilikuwa napenda kuenda hapo sana.
Uende uangalie macho,
So unaenda kuangaliwa
Sasa kuna
lakini wewe unaenda kuangalia kitu
macho.
siku nilienda nikapata hawako, ikabidi nimeingia.
kingine. Ah.
Huko ndani walinitesa bana, nasema test za macho. Nasema tu juu ya madem.
So uliwapata afterwards, even after that nini? Ulikuja ukapata.
Sikuwahi wapata.
After that ukuiwapata?
Sasa nitaongea French saa ngapi? Ama sijui wanaongea nini?
Okay, hebu nikuulize. Okay, so umesema ulikuwa unaenda juu ya madem. Sinaona wana, okay, wanaongea Portuguese actually.
Si alikuwa anaenda kuangalia tu.
Bro, nenda tu
Ungeongelesha nao aje?
Anaenda tu
kuangalia.
Oh, kuangalia for
kuangalia.
Si ni culture shock.
the eyes. Okay. Yo, anyway.
Ama pia nimezoea Angola ni weusi pia. Napata mapointi, pointi, pointi.
Si.
Sasa naenda tu kuangalia nione kwaje.